Mahusiano mengi ya watu maarufu waga hayachukui muda mrefu.
Tunajisahau, tunasahau tu. Kwa sababu kama mimi ukiniuliza mahusiano anamsaidia mtu anaweza kumbomoa, let's say kwa mimi nilivyowahi kumuona Zuu mara kwanza na ninavyomuona Nasibu sasa hivi, ni mtu na msanii wake walikuwa, lakini nafasi nyingine ndio inabadilisha. Ndio maana mimi naogopa sana mapenzi kuliko urafiki. Kwa sababu mimi nina 800%. Nikikutana sasa hivi eti tuseme tuko zetu huko sijui Madiba huko, Nasibu mimi hawezi kunipita au mimi siwezi kumpita. Tutasalimiana, si ndio? Tutaongea au tutafanya chochote kinachotakiwa kufanyika kwa muda huo, jamani, very demure. Lakini mkishakuwa wapenzi, kwanza umemwona tu yule baba, huyu naye kaniona mimi anajipitisha. So it's like it's war, hatutaki kuonana, hutaki auishi. Lakini urafiki ni kitu ambacho bado hatulizi, yani it can be continued. But mambo ya watu wanaokaucha unaongea lugha tata hayo kwa unanena kwa lugha. Oh, jamani mimi. Kwa baadaye unaona kama mtu kakudhalilisha maneno yote hivi.